Jina naitwa Theo Valerian, ni mwenyekiti wa tawi la Simba Burudani linalopatikana hapa jijini Arusha. Kama kauli yetu inavyosema, Simba yetu burudani yetu. Sisi tumejiandaa kabisa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaenda kuanikiza ubaya ubwela pale Dar es Salaam tarehe 3. Lakini maandalizi yanaendelea vizuri kwa mujibu wa ripoti ambazo tunazipata kwenye kamati zetu za Simba Burudani, kamati ya safari na kamati yote ya maandalizi kuhakikisha kwamba Simba Wiki inaenda vizuri. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho tunamshukuru Mungu kwamba watu wote ambao yale mambo ambayo tumeyapanga yanaenda vizuri kwa kuhakikisha kwamba tukianza na wanaohakikisha kwamba wanasafiri kuelekea Dar es Salaam, usafiri ziko tayari, chuma 5 ziko tayari. Mpaka sasa hivi tumeanza kosta ya 4 na tunahakikisha kwamba hizi siku 2 3 tutakuwa tumemaliza kabisa wale magari 5 ambao tunatarajia kwenda Dar es Salaam siku hiyo. Kwa hiyo
Labda siri ya mafanikio ni nini mpaka sasa hivi? Maana ni kwa muda mfupi, lakini tunaona kosta 4 mpaka sasa hivi mnatafuta kosta ya 5. Siri ya mafanikio ni nini mwenyekiti kwenye tawi lenu?
Unajua Simba Burudani sisi ni familia. Unajua jambo lolote ambalo tunalifanya kwa mujibu wa kama familia, kama kundi. Hatufanyi ka individual issues. Sisi tumeendelea kujikita kwenye ile nguvu moja, kwa kumaanisha kwamba kama tunafanya jambo, tunasema tunasafiri, wote tunakuwa na hiyo slogan, tunakuwa na hiyo notion kwamba tunasafiri. Sio jambo la mtu binafsi. Ndio maana unaona sisi tunafanikiwa kwenye kusafiri. Lakini Simba Burudani imeshakuwa ni tawi kubwa, kila mtu anafahamu. Lakini kingine, watu wa kaskazini, Moshi, Arusha, Manyara, ni miaka 4 sasa tuna experience ya kusafiri kwenda mikoa tofauti tofauti. Kwa hiyo watu tayari wameshaamini kwamba Simba Burudani ina uhakika wa ikipanga safari lazima inafanikiwa. Lakini kingine ni mifumo ambayo tunaitumia, kamati tunao kamati ambayo ina ubora, kamati ambayo ina mipango, strategy, jinsi gani ya kufanya, lakini mifumo ambayo tunakusanya fedha za wasafiri, ile trust tunaongeza ile stewardship kwa watu kwamba wanaamini kwamba Simba Burudani ni kweli tawi ambalo watu wanasafiri, kwa sababu ukituma pale fedha, ndugu yangu Godson, ni huwezi kutuma hela kwa mtu. Yaani unajua kabisa hii hela nimeituma ya kusafiri, nimeituma kwenye taasisi. Mifumo, kitu chochote, kuna akaunti za benki kama 4, kuna akaunti za lipa namba. Kwa hiyo mtu yote pale anahakikisha kwamba hii pesa yangu imeenda kwenye taasisi, sio kwa mtu fulani. Kesho unaweza kumdai. Kesho unajua kabisa nikituma hela yangu lolote linapotokea ninaenda kudai kwenye Simba, kwa sababu data zinaonyesha kwamba umetuma Simba Burudani wala sio kwa mtu. Lakini tuna ofisi, mtu anajua kabisa jambo lake lolote ambalo linapotokea ambalo hajaenda vizuri, anafika ofisini. Kwa hiyo ile imani kwa wanakaskazini. Lakini kila mechi, iwe wakati mbaya, wakati ambao sio mzuri, wakati ambao ni mzuri, Simba Burudani lazima uione. Ndio maana ile slogan yetu ya Simba yetu burudani yetu, maana yake ipo kwa nyakati zote. Kwa hiyo imetengeneza watu kuamini na kutrust. Lakini watu wa kaskazini ni watu serious. Ukishaungana nao, wakisha kuamini kwa kile kitu ambacho unafanya, hakuna zile magumashi, ujanja ujanja kwenye kufanya kitu, na vitu vyote unavipanga, ratiba zetu za kuondoka, aina ya magari ambayo tunaondoka, aina ya taratibu na kanuni ambayo tunapokuwa kwenye safari. Hakuna mtu anaweza kuwa kwenye safari akawa bugzi, muda wa kurudi. Kwa hiyo mambo yote yamekuwa yako very standard. Kwa hiyo zile vigezo vyote vya kutengeneza safari ambayo ni Royal Tour zinapatikana pale Simba Burudani. Kwa hiyo ukiangalia hata price zetu is very affordable. Ni ambao hata mtu wa chini kabisa, kwa sababu wako watu ambao hawasafiri lakini wanaamua hata kusupport safari. Kwa hiyo hizi ambazo tunatoa ni kufanya, lakini tuna namna nyingi ambazo tumetengeneza fan base ya watu wetu ambao mara zote wanakuwa wanapata update ya nini ambacho kinaendelea, kama safari ni saa ngapi, lini, muda tunatoa muda mrefu. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo vimefanya Simba Burudani safari ikawa zinaenda kwa wakati na mzuri.
Kwa hiyo kuna cha kujifunza pia kwa matawi mengine ya Simba Tanzania, lakini pia na kwa hapa Arusha, kwa namna ambavyo nyinyi mnatenda kazi, lakini pia kuisupport klabu yenu ya Simba ambayo kwa miaka mingi imekuwa na mafanikio, lakini pia ina uchu wa kuwa na mafanikio zaidi.
Sisi tunaamini bwana Simba Burudani bado ni tawi changa. Zile ndoto zetu kwamba hazijatimia kule ambako tunatamani kwenda. Yako matawi hapa amekuwa akifanya vizuri sana hapa Arusha, na kwa umoja wetu yako matawi mengi ambayo hata tunapozungumzia kwenda kesho kutwa, yako wa mkoa umeandaa nao safari kuhakikisha kwamba watu wanasafiri. Kwa hiyo ile ni nguvu moja. Sisi tunaanikiza upande wa kushoto, mkoa anaanikiza upande mwingine. Kwa hiyo sio magari yetu hao, yapo na magari mengine ya mkoa ambayo yatahakikisha. Kwa hiyo tunataka kuyaambia yale ambayo anataka kuendelea kuenda kwenye hii tempo ambayo tunaenda nayo.
Ni kuhakikisha kwamba ni kufanya vitu, kuandaa, kujitolea muda wako, I mean, jinsi unavyopanga mipango ya hiyo safari, watu waamini kwamba kweli kinachofanya. Maana wengi sana ambao Godson nimejaribu kupita na kuwauliza watu ambao ni wasafiri, mambo yanayowachanganya sana ni kutokupata imani. Kuna watu wengine wanauliza hivi mnavyosema hii 45,000 ni kweli, bado hawajaamini. Kuna watu mimi lakini naweza nikamtu akaniambia nataka kusafiri njoo, naweza nikawasha gari nikamfuata popote alipo na nikachukua. Hata sasa hivi natoka naenda sehemu kuchukua nauli. Kwa hiyo wanaona ile stewardship na ile integrity ya viongozi, jinsi ambavyo the way wanavyopanga strategic na kuwajali. Kwa hiyo lazima ujitoe kwanza. Kwa hiyo mimi ninapowaambia viongozi na matawi mengine Tanzania nzima, viongozi au wanachama wajitoe. Mimi naweza siende safari siku moja, lakini lazima ni support hiyo safari. Kwa hiyo wao wanajua, ndio maana unaona hata gharama zetu zinakuwa ndogo. Kwa matawi ni issue ni kuishi kwenye kukaa kwenye mfumo ule wa nguvu moja, mkafanya vitu kama nguvu moja. Lakini tunashukuru mkoa na unaendelea kuyapush matawi yetu yahakikishe kwamba kila tawi, tunatamani hapa Arusha siku tunaondoka kwenda safari, kuongozane matawi, magari ya matawi yote, hata matatu matatu kwa matawi. Ndio tamani letu, na tumekuwa tukitoa hizo inspiration kwa watu tofauti tofauti, na wao wameendelea kukua na wameendelea kufanya vizuri, na tunaamini kabisa wataendelea kuijenga nguvu moja ambao tunaamini kwamba soon itakuja. Na unajua hapa katikati kuna ups and down ambazo zimetokea kwenye klabu.